Kwa upande wangu kidogo, mimi it's obvious mimi ni binti, lakini ni binti ambaye ninapigana kwa njia nyingi sana, na nilipofika hapa ni kwa sababu pia sitetereki. Kuna mengi ambayo nimeyafanya kwenye maisha yangu na yanazidi kunisogeza, kwa sababu niliamua kivyo vyote ili ndoto ifikiwe, inabidi nijue jinsi gani naweza kuzifikisha ndoto zangu. So Sitetereki imekuwa ni sehemu kubwa ya maisha yangu, nimekuwa nikiitembelea hiyo mpaka leo hii nimefika hapa. Mimi ni mzaliwa wa Arusha, na ukitizama hapa ndani bana huwezi amini ni msichana, tuko wasichana wawili tu hapa hivi. Yaani imagine, so you can tell the way dunia ilivyo. Tuko kwenye dunia ambao wanaume wengi sana ndio wanaidominate kwa ukubwa sana, na kutokana na kwamba wao wanaidominate kwa ukubwa, mimi tokea nakuwa nimeenda mastudio tofauti tofauti ya Arusha, everybody ambao nimewahi kuhang naye na wamekuwa sehemu ya maisha yangu wamekuwa wanaume. Mimi nimekuja humu ndani na wanaume wawili ambao ni part of my management team. Nimekuja na Frank ambaye ni manager wangu, lakini pia nimekuja na Salimu ambaye ni creative director wa kwangu. So you can tell kwamba nazungukwa na wanaume wengi sana, na system nzima ya maisha imekuwa hivyo kwa muda mrefu. So kama binti nimekuwa nikiiona hiyo, na ili uweze ukafika mahali fulani kama binti, inabidi at some point uweze kukubali kwamba dunia inavyoenda, na mimi ili nifanikiwe inabidi nitafute nguvu ya ziada, na naitoa wapi? Kwa kujiamini, kujitunza, kuelewa nataka kufanya nini, na ili nijitunze na maisha yangu yatimie na ndoto zangu nyingi sana zitimie, na bidi kuelewa kwanza afya yangu nailinda vipi. Mimi ni binti, maisha ya kawaida kila siku nakutana na watu tofauti, kuna vitu vingi ambavyo vinaweza vikanirudisha nyuma, na ndio maana kinga ni moja ya sehemu kubwa kabisa ya maisha yangu. So nimejifunza kwa muda mrefu sana. Zamani tulikuwa hatuwekwi chini tukaambiwa, lakini kila unapokuwa unavyoona wenzio, unaona fulani na fulani na fulani, inakupa somo kwenye akili yako kwamba kama fulani amepitia kitu hichi, alikuwa na ndoto fulani. Tumekuwa wengi sana wenye ndoto, lakini wengine wamebidi wazisubirishe, unakuta kupata mimba za utotoni, jamani, kuna VVU. So kuna mambo mengi sana kama msichana unabidi uyapitie. Ukipita kwenye Instagram yangu utakutana na mimi nilianzisha kabisa hii challenge, utakutana na verse mbili nikiwa namzungumzia handsome boy fulani, na mule ndani ile beat ile inayosikika ndio mabinti wote ambao mimi nawaaminia na naamini wana talent watatumia ile beat kwa ajili ya kuchana. Na theme yetu tutatuambia ni kiasi gani wewe hautetereki, umejipangaje kwenye maisha yako ili kuweza kufikisha ndoto zako, una avoid vipi magonjwa, una avoid vipi mimba za utotoni. Kuna mambo mengi ambayo yanaendelea yanaweza kusababisha ndoto yako isifikiwe. So kwenye zile beat, na akipatikana mmoja, sijui niseme zawadi au tuache kwanza. Cha kumalizia ni kuhusiana na zawadi sasa. Yule binti mimi akati natafuta kutoka, moja ya vitu kwa mfano, mimi nilikuwepo BSS 2015. Nimetoka BSS tayari nimeshapata umaarufu, lakini nilikuwa nashindwa kuachia ngoma kwa sababu nilikuwa sina uwezo wa kufanya hivyo. Nipeleke wapi? Nani atasimamia kazi yangu? Video nafanyaje? Nani atanirekodia? Hivyo ndio vitu ambavyo vilikuwa vinanipa shida, na nilikaa miaka miwili bila kuitimiza hiyo ndoto. So kwa this time around, kwa binti ambaye atakuwepo kwenye Sitetereki, moja ya zawadi ziko nyingi, lakini moja ya zawadi kubwa kabisa ni kwamba tutahakikisha ile ngoma ambayo atakuwa ameifanya, tutahakikisha anaenda kurekodiwa vizuri ili tuweze kuipata ngoma yake vizuri, lakini pia atashutiwa video, na sio tu kushutiwa video, tutaisimamia pia promotion kwa ajili ya yeye ku make sure tunamleta binti mpya kwenye industry yetu hii ya Bongo Flava.
Nilipata nafasi ya kushiriki nikiwa Arusha. Yes, sikuwahi kushiriki challenge yoyote before, lakini nilipoona Sitetereki Rap Challenge na the offer ambayo ilikuwepo niliipenda kwa sababu tuliahidiwa kufanya EP na ilitangazwa na media zote na nikaona kuna nguvu hapa, so nikachukua hiyo opportunity. Nashukuru Mungu pia waliniona na wakatambua uwezo wangu na waka appreciate, nikapewa nafasi. Yes, tulikuwa tuna top 3, then wakanichagua mimi kama namba 1. Yes. Sitetereki.
Sitereki nimejifunza vitu vingi katika whole journey ambao nimekuwa nao. Yes, kulikuwa kuna imani kwamba challenges that kuna watu wanapangwa na nini, lakini niliamua kuvunja hiyo, nikaamua kutake nafasi na nikaweza kufanikiwa.
Kaka nakupigia dakika moja, mkeka tunakuja tunautoa, niko na wazungu hapa kidogo na kikao nao. No problem, my phone. So unasikia? Okay. Haya. Ule mkeka nakuja tunautoa kupitia Wasafi Bet. Sasa nyinyi ndo wale wazungu ambao nilikuwa nasubiri tuongee. Hi, good morning. Yeah, no, eka bwana huko. Sasa na hivi ndivyo jinsi rahisi ya kujisajili kwenye beti yetu pendwa ya Wasafi Bet. Unaingia kwenye browser yako ya simu janja, unaandika www.wasafibet.co.tz. Sasa sisi tumefocus zaidi kwenye kujisajili. Tunabonyeza kitufe cha jisajili ambacho kina rangi ya manjano. Tunakutana na kitu namba ya simu, neno la siri, thibitisha neno la siri. Na hiyo ndiyo njia rahisi ya kujisajili na Wasafi Bet. Jisajili leo ushinde.